Fursa ambayo tumeipata kwenye mabadiliko haya, fursa ya kwanza ni ule msisitizo wa urasmi wa hili jambo, ambapo mabadiliko ya somo hili yamekuwa ndani ya mfumo rasmi wa serikali. Yaani serikali kule kuzingatia mabadiliko pia katika somo la elimu ya dini ni katika fursa ambazo sisi tunaziona na serikali imetupatia kama fursa ya kuona umuhimu wa ufundishaji wa jambo hili mashuleni katika mfumo ulio rasmi. Na umuhimu unakuja katika ile sura ya jumla ni kwamba kuna suala la maadili. Ukizungumzia ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu unazungumzia matokeo ya maadili mema kwa vijana wanaofundishwa. Unazungumzia matokeo ya vijana wenye akhlaki nzuri, vijana ambao watakuwa hawapendi rushwa, vijana wenye tabia na mwenendo mzuri. Kwa hiyo hii kwetu tunasema ni muhimu sana tuitumie kama fursa, na inaweza ikatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuinyanyua vizuri jamii ya Kiislamu, lakini pia kuinyanyua vizuri jamii ya Watanzania ambao wakawa ni waadilifu, wasiopenda rushwa na vile vile wachapakazi na wenye kumhofu Mola wao mlezi, kwamba hicho anachokifanya anajua kabisa atahesabiwa, atahesabiwa hata kama ni yuko hapa duniani atahesabiwa. Kwa hiyo atafanya kwa uadilifu. Lakini fursa nyingine ni ile fursa ya kuwepo kwa tahasusi, na ndani yake pia kumekuwa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa kidato cha 5 na 6 sasa litafundishwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia mwezi huu wa 7, ambapo vijana wataanza wanaripoti mwezi wa 7 ndo huu. Hawa vijana ambao wamechaguliwa kuingia kidato cha 5 wao watasoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu mtaala mpya unaanza rasmi mwaka huu. Ilikuwa ianze mwaka jana na mpaka tahasusi na mpaka uchaguzi ulikuwepo, lakini ikaonekana kuna mambo bado hayajakamilika. Serikali ikaomba na ikatuomba sana sisi, kwa sababu baada ya kuomba sisi tukasema sisi kwetu tushabadilisha lugha ni ya Kiswahili, watoto wataanza kusoma kwa lugha ya Kiswahili. Ikatoka ombi maalum, tukakubaliana kwamba tuanze rasmi mwaka huu. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza vijana watasoma kwa lugha ya Kiswahili, na kwa lugha hii ya Kiswahili kutakuwa na fursa sasa ya shule nyingi ambazo za advance pengine hazikuweza kufikiwa kwa sababu ya uhaba wa walimu wenye utaalamu wa lugha ya Kiingereza ama lugha ya kikoloni, jambo ambalo sasa litaondoka, watu watakuwa na uwezo kwa sababu ya kufundisha kwa lugha yao halisi. Kwa hiyo hilo ni katika fursa nzuri. Lakini kwenye swala la tahasusi, kwenye ukanda ule wa pwani, somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa muda mrefu kuna watu walikuwa wanachanganywa kwamba somo la elimu ya dini ya Kiislamu linapandisha ufaulu. Kwa hiyo halmashauri nyingi za ukanda wa kusini na ukanda wa pwani, hata Dar es Salaam ikiwemo, lililiweka kama somo hili somo la kimkakati kwa lengo la kunyanyua ufaulu wa wanafunzi ambao utasaidia kunyanyua ufaulu wa shule, kwamba shule zitafanya vizuri. Lakini kwa kwetu sasa inakuwa fursa kwa maana ya pamoja na kunyanyua ufaulu wa wanafunzi, lakini limewekewa sasa tahasusi, kwa maana mtoto akisoma Kiswahili akasoma elimu ya dini ya Kiislamu akasoma na history, huyu atakuwa na uwezo wa kuendelea kidato cha 5 kwa combination ya Kiswahili, history na elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo akifanya vizuri akaondoka na C zake pale na akawa amefanya vizuri, ana uwezo sasa wa kuendelea kidato cha 5 kwa sababu ana credit na combination pia inamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni fursa ambako fursa hii Sasa hivi ulimwengu kama unavyotajwa, inapotajwa Uislamu kutanuka duniani, maana yake pia hata matumizi ya mambo ya Kiislamu ambayo ndiyo kwenye jamii yanaonekana yana balance na yako safi, mpaka kwenye afya, mambo ya vyakula na nini kiafya yako vizuri, hayana madhara. Kwa hiyo swala la matumizi ya Islamic yanakuwa ni makubwa. Siku moja nilikuwa namuuliza mtendaji mmoja wa Amana Benki kuhusu Wakristo kujoin kwenye ile benki. Nasema wako wengi sana. Yaani wako wengi sana wanaingia kwenye wamefungua akaunti Amana Benki. Nao hawataki riba. Hawataki riba, kwa hiyo na wao pia wanataka. Sasa wamekosa tu ule mbadala, ndiyo kitu ambacho kinawafanya waweze kubaki kwenye nani, na wengine mafundisho yao ya nani, lakini yako makundi ya wasiokuwa Waislamu pia hawataki swala la riba. Kwa hiyo kuna mambo ya Islamic banking, Islamic Sharia, kuna mambo ya halali haya na nini. Haya yote sasa yanahitaji somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Na yako mambo na fursa nyingi sana zinazidi kutokeza kulingana na yale matokeo ya mambo ya Kiislamu kuweza kusambaa kwenye matumizi ya kawaida ya kijamii. Kwa hiyo yote yatahitaji mtu moja ya qualifications zake, bado tunahitaji mtu mwenye shahada ya jambo fulani, lakini awe amesomea Islamic ndani yake. Ni vitu ambavyo tuvitarajie vitakuja. Kwa hiyo hiyo zote tunazizungumza kama fursa, lakini fursa iliyo kubwa sana ni ile ya sisi kuweza kufundisha kwenye mfumo ulio rasmi, jambo ambalo kidunia sasa hivi kuna mapambano makubwa ya kuondoa mafunzo ya elimu ya dini kwenye mifumo iliyo rasmi. Ziko baadhi ya nchi imeshatoa nje kabisa, na nchi zilizobaki zinafundisha. Hizi nchi zinazofundisha zinafundisha, lakini kwa utaratibu wanaotaka wao. Sisi tumeshashirikishwa kwenye semina tofauti tofauti miaka miwili mitatu nyuma, wa mabadiliko ya elimu ya dini na maadili na nini. Mnaletewa muhtasari ya kuona namna ambavyo somo la dini linavyotakiwa kufundishwa. Mwalimu yeyote anaweza akasoma na mwalimu yeyote anaweza akafundisha na mtoto akafaulu. Na ndivyo ilivyokuwa inataka kuja sasa hivi kwa mfumo huu kwamba serikali yenyewe itamwandaa mwalimu yoyote yule na bado anaweza akafundisha. Lakini kwa mwelekeo ule imelazimika statement strong kwa waziri ameshaitoa kwamba somo la dini litafundishwa na wanadini wenyewe kwa mujibu wa imani zao. Sio kwamba Muislamu kwa sababu ana maarifa ya Kikristo aingie kufundisha Ukristo. Hiyo kitu imepigwa marufuku kwenye nchi yetu. Lakini mitaala iliyokuwa inaletwa ililenga iwe hivi. Kwa hiyo sasa tuiangalie vizuri kama fursa, hatujui itaondoka ama itaisha lini fursa hiyo. Tukiitumia vizuri tunaweza kuandaa kizazi kizuri ambacho wanasoma watu silabasi ya namna moja, na pamoja na kusoma silabasi ya namna moja, mrengo wake na mwelekeo ni wa namna moja. Mambo yale ya kuwaparaganyisha watu hayako, yanalenga zaidi mambo ya kuwaunganisha watu. Kwa hiyo watoto wanatoka pale na elimu ya msingi cha kwanza kuanzia primary level mpaka kufika kidato cha nne, watakuwa na uelewa wa namna moja.